Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya misako mikali dhidi ya watu wanaojihusisha na matukio ya wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme nchini, yani TANESCO, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 7 wakiwa na vifaa mbalimbali. Kati ya vifaa hivyo ni pamoja na nyaya za shaba, earth wire na winding wire za ndani ya transformer ambazo zinadaiwa kuwa kuibiwa kutoka kwenye transformer kwenye maeneo mbalimbali tofauti hapa mkoani Mwanza na inawezekana pia katika maeneo mengine. Msako huo uliwahusisha maofisa wa kanda ya Ziwa wa TANESCO, lakini pia maafisa wa TANESCO kutoka mkoa wa Mwanza. Msako huo umeanza tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu baada ya kuripotiwa kwa taarifa za uharibifu wa miundombinu ya serikali kwa kuiba nyaya za shaba ambazo ziko ndani ya transformer pamoja na waya wa shaba unaolinda transformer wanaita earth wire, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu usiku huko eneo la Segani, wilaya Magu mjini katika mkoa wa Mwanza, zilipatikana taarifa kwamba kuna wahalifu wameshusha transformer ambayo ilikuwa ni mali ya TANESCO na imewekwa katika hizo nguzo. Baada ya tukio hilo, askari walifika eneo la tukio na kufanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Karoli Clement, ana miaka 26, yeye ni mkulima na mkazi wa Kisesa, wilaya Magu. Huyu tulimkamata akiwa na pikipiki moja yenye namba za usajili MC 819 CYU aina ya Honda LG rangi nyekundu, ambayo ndio walikuwa wakiitumia hao wahalifu walioshusha hiyo transformer kwa lengo la kuiba kwa usafiri baada ya wenzake kutoroka, ambao wanatafutwa hadi sasa na jeshi la polisi, lakini pia wanatafutwa na wenzetu kutoka mamlaka kutoka TANESCO. Baada ya ufuatiliaji, askari walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na ununuzi wa vyuma chakavu, ambao pia wananunua nyaya za shaba ikiwa ni miongoni mwa vyuma chakavu. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na nyaya ambazo baada ya kuchambuliwa na wataalamu wakiwepo wahandisi kutoka TANESCO zilionekana zinafanana na nyaya zinazotumiwa na TANESCO kwenye maeneo mbalimbali ambazo ni earth wire na winding wire za ndani ya transformer. Uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini ukweli kuhusu vifaa. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wetu kuwa umekamilika. Na kupitia siku hii ya leo nitoe nafasi, nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza wote wenye taarifa za watu wanaoharibu miundombinu ya barabara, I mean miundombinu ya TANESCO kwa kuiba vifaa kutoka kwenye transformer, watoe taarifa kwa jeshi la polisi mara moja, na sisi tutachukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba watu hao wanatiwa mbaroni.